Eneo la Mto Mara pale Kirumi kulionekana uchafuzi mkubwa sana wa maji kwenye eneo hilo, na yale maji yakaonekana yamekuwa na rangi nyeusi nyeusi na yanatoa harufu kali. Mimi nilipigiwa simu kutoka kwenye vijiji vya pale, na baadaye kufika tarehe 8 kukawa samaki wengi sana wamekufa pale na wameelea. Kwa hiyo ikazua taharuki. Watu wa bonde la Mto Mara, the Lake Victoria Basin, wakaenda kufanya utafiti pale, na tarehe 13 wakatoa ripoti. Kwa kifupi, ripoti yao tarehe 12, I mean. Ripoti yao ikasema kwa kuanzia wamebaini kwamba kuna uchafuzi wa mazingira uliotokana na kuwepo kwa oil, yani mafuta ambayo yameziba hewa ina, oxygen inayoingia kwenye maji, na hiyo oxygen ikasababisha kufa kwa samaki. Hiyo ndio ripoti ya watu wa Lake Victoria Basin au bonde la Mto Mara, ambayo hiyo oil walisema, hiyo hayo mafuta walisema ni kama grisi na oil yenyewe. Lakini pale kwa watu ambao mmepita siku za hivi karibuni, ukiwa hata kwenye gari, ukiwa umefunga hata vioo, unakutana bado na harufu kali sana. Ni kama unapita eneo lile la Selander Bridge pale kwenye mikoko, hata ukiwa umefunga gari bado ile harufu unaihisi ndani ya gari. Kwa hiyo kutokana na kelele zilizotokea, waziri wa mazingira akaunda kamati, na sisi wengine ambao tumekuwa wabunge na tumewahi kusemea mambo ya uchafuzi wa Mto Mara tukarefrain kutoka kuliongelea hilo jambo, kwamba tusubiri kamati hiyo ya kitaalamu itoe ripoti, tusikilize nini wanachokizungumza, alafu baadaye tutakuwa na position ya kutoa comment. Sasa wote mmesikia kilichozungumzwa na hiyo inayoitwa kamati ya Jafo. Namba moja, kamati ya Jafo imesema kwamba walichobaini kwamba kilichosababisha uharibifu wa mazingira pale na kufa kwa samaki eti ni vinyesi vya mifugo, hasa hasa ng'ombe. Na nimeambiwa aliyekuwa anazungumza hivyo ni profesa aliyeongoza hilo jopo. No wonder maprofesa wetu akina Kabudi aliwahi kumuita Magufuli Mungu. Hiyo ndio aina ya maprofesa tulionao, ambao ukimwambia hata mtu mtoto mdogo ile ripoti anairefute, anaikataa kwa jinsi inavyozungumza kwamba vinyesi vya ng'ombe, na amepiga hesabu anasema kwamba ng'ombe mmoja kwa siku anatoa kinyesi kilo 25. Sasa mimi John Heche ni mfugaji, na sio mfugaji wa kubabaisha, ni mfugaji wa maana kabisa tangu zama za babangu. Mimi babangu amefuga ng'ombe, marehemu babangu alikuwa na ng'ombe wengi zaidi ya 2000. Kwa mimi nimekulia kwenye ng'ombe, na ndio maana unaona hata afya yangu haitetereki, niko vizuri kwa sababu ya maziwa na nyama. Sisi tulikuwa na ng'ombe. Hawa ng'ombe wa kawaida hawa ng'ombe wa kawaida ambao wapo kuanzia Mto Mara kule juu, ukianzia eneo la Mto Mara inapoingilia Tanzania, ng'ombe wa kawaida wale, kuacha eneo ambalo ni mbuga mle inapopita Serengeti, ni ng'ombe wa kawaida, breed ya kienyeji inaitwa Tarime breed. Hii breed ng'ombe hata akiwa mkubwa vipi hawezi kuvuka kilo 250. Mimi mathalan nafuga ng'ombe wa maziwa, pure fresh and breed ya ng'ombe wa maziwa. Yule ng'ombe akiwa mkubwa sana anafikisha kilo 500. Na kwa siku yule ng'ombe ambaye ni mkubwa kilo 500, nimewambia huyu wa kawaida ni kilo 190, 150, 200, huyo ni mkubwa kweli kweli. Ng'ombe mkubwa yule pure breed ya Friesian Kwa siku anakula chakula kilo 25. Yale majani yale makavu yale tunayowalisha au hay au silage au nini, anakula kilo 25. Kwa hiyo hata kama angekuwa ng'ombe pure breed ndio wanafugwa pale, anakula chakula kilo 25, alafu atoe kinyesi kilo 25, tumbo linabaki na nini? Kwa hiyo hamna kinachokuwa digested wala nini, kinapitiliza tu kwa mujibu wa huyo profesa. Na kwa mujibu wa profesa huyu, ina maana hao ng'ombe wanaoishi kwenye maeneo yote hao, wamesema ni ng'ombe 300,000. Wao wakiamka asubuhi wanasubiri mpaka wapelekwe mtoni ndio waende kujisaidia mtoni. Ndio anachotaka kutuambia. Kwa sababu mimi ninavyojua ng'ombe akiamka hata asubuhi anajisaidia, akiwa barabarani unampeleka malishoni anajisaidia, popote anajisaidia. Kwa hiyo ng'ombe wa profesa na huyu bwana Jafo, wao huwa wanasubiria asubuhi wakiamka mpaka watakapopelekwa malishoni au kunywa maji Mto Mara, ndio wanagundua hapa tuko Mto Mara, sasa ngoja tukojoe, ngoja tujisaidie. Wanajisaidia pale. Na maji ya Mto Mara, ndugu zangu, ni maji yanayotembea. Huu mto chanzo chake sio hata hapa Tanzania. Huu mto unatoka Kenya kule Mau Escarpment, unapita Narok. Ukienda eneo la Narok, upande huu wapo wa Masai, upande huu wapo wa Nandi au wa Kipsigis, mpaka unapokuja kugusa hapa mpaka wa Tanzania na Kenya, hapa kata ya Nyanungu ambako mimi nilikuwa mbunge. Kote kule ni wa Kipsigis wako kule. Wana ng'ombe hujawahi kuona. Sisi huku hakuna mtu ana ng'ombe 1000, 2000, kule watu wana ng'ombe 3000, 2500. Na huu mto, mtakumbuka kwamba huu mto ndio unakatiza hapo Serengeti ambako nyumbu huwa wanavuka wanakwenda Kenya kwenye kuzaa nani wakati wa nani, alafu wanarudi. Na nyumbu wanapita pale mamilioni. Wao kinyesi chao hakisimami. Kinyesi cha ng'ombe wa Kirumi kikifika pale, kwa mujibu wa profesa, kinasimama, hakiwezi kusukumwa na maji, na kinaendelea kuwa kibichi vile vile, kimesimama, hakiwezi kutawanyika. We mwenyewe tu ukienda chooni ukifresh, kile kinyesi kinafanya nini? Kinakuwa into pieces kwa sababu ya pressure ya maji. Sasa ndugu zangu, kwa kifupi, walichozungumza Bwana Jafo ni utani, kwa sababu kwanza tukisoma ripoti yao, hawajatuambia sample size ya samaki waliochukua. Wamechukua samaki wangapi pale? Wameokota samaki 100, 200, 300, wawili, ili kuwapeleka maabara. Wamechota maji kiasi gani? Kwa sababu kama unafanya utafiti wa jambo la kisayansi lazima uje na takwimu ambazo zinaonesha kudefend kile unachokizungumza, kwamba what was your sample size kwenye samaki, idadi ya maji waliochukua, watu waliowahoji kwenye vijiji hivi, kwa sababu haya maji yameathiri vijiji karibia vitano: kijiji cha Kuibuse, kijiji cha Kirumi, kijiji cha Marasibora na kijiji cha Ketasakwa na Liamisanga. Hivyo vijiji vyote viko maeneo ya pale Kirumi mpaka kule Rorya. Atuambie kwamba pale tumechukua watu labda kwa sababu ndugu zangu mnajua watu wote wanategemea maji hayo ya Mto Mara pale. Hawana visima, hawana maji ya bomba. Yale yale maji ndio wanachota pale. Kwa hiyo tuambie tumechukua watu labda 20, 10 kwenye kijiji cha Marasibora, labda watano kijiji cha Liamisanga, 6 kwenye kijiji cha Kuibuse. Tumechukua labda haja zao, tumechukua damu yao, tumefanya nini? Tumepima. Ndio utafiti wa kisayansi huo unapo defend mambo yako. Hajatuambia ni watu wangapi wamechunguza. Mind you, samaki waliokuwa nakufa pale, mtu anaweza kuwaokota pale mtoni akapanda kijiji cha 4 au cha 5 kutoka pale ambapo watu hawajui kwamba kuna samaki wamekufa, akawaweka sokoni na akawauza. Sio kama mnanielewa vizuri kuhusu hilo jambo. Yaani kwamba hawa samaki ambao wamekufa pale watu walikuwa wanawaokota, na sisi tumepata picha za watu wanaokota hao samaki. Kwa kama hawa samaki wamekufa kwa jambo lolote ambalo ni la hatari, ina maana hilo jambo limeenea sana pale. Pili, maji haya ya Mto Mara yanaingia Ziwa Victoria.
Ziwa Victoria ndio tunakunywa maji kanda ya ziwa nzima hii mpaka Tabora. Ziwa Victoria ndio wanatoa samaki hawa wa nini tunaita sato na sangara ambao wanaliwa karibia nchi nzima. Mnaona hapa kila siku watu wanapakia ndoo za samaki kwenda Dar es Salaam, Arusha, Moshi, everywhere na dagaa. Sasa mimi nilitegemea hawa watu kwa sababu hili jambo ni jambo serious, waje na hoja serious. Sasa hapa kwenye mkono mmoja tuna ripoti ya bonde la Ziwa Victoria inasema samaki wamekufa kutokana na grisi na oili chafu, na ndio imesababisha harufu, na ndio maana maji yakakosa oksijeni, samaki wakafa. Huku upande wa Jafo anatuambia samaki wamefunikwa na kinyesi cha ng'ombe kilo 25. Ametaja na cubic, sijui mikojo kiasi gani, sijui kinyesi cha maji, sijui bilioni 1.8. Useless. Sisi wa Tanzania we are not fools. Na ndio maana nikaanza kusema wajibu wa serikali namba moja ni kulinda raia na mali zao, kulinda uhai wa watu. Kama hakuna watu hapa, hakuna mtu atalipa kodi. Maana hiyo Mama Samia hawezi kulipwa mshahara kwa sababu yuko pale analipwa mshahara. Mawaziri wanalipwa mshahara, wanaendesha magari mazuri, we are paying them from our taxes. Sasa sisi wengine tumekuwa tukilalamika kuhusu matatizo ya huu mto kwa muda mrefu, na taarifa nilionayo sijui kama ni kweli, ni kwamba unajua kuna kipindi mimi nikiwa mbunge kuliwahi kutokea mchakato wa kutaka kuhamisha watu kwenye vijiji pale wanaoishi pale ili wawanyang'anye ardhi yao waifanye sehemu ya kulima miwa. Katoa muhindi mmoja tapeli kule si Uganda, akaja pale wakaingia dili na huyu bwana alikuwa na mkuu wa wilaya, alikuwa mkuu wa wilaya Tarime. Ilibidi watu wa Tarime tutumie nguvu kubwa sana kuzuia kunyang'anywa lile eneo. Nina taarifa kwamba kuna uwezekano wanataka kuchukua lile bonde oevu la Mto Mara walipole kutoka kwa wananchi. Kwanza hicho hakitawezekana. Sisi hatutakubali. Watu wa mkoa wa Mara hawatakubali wanyang'anywe ardhi yao. Lakini kwa kumalizia, cha kwanza tutachota maji pale sisi independently. Tutachukua na sample za samaki, tutahoji watu na timu itakuwa ground. Tutapima, tutatoa majibu kwenye independent and reputable laboratory. Independent and reputable laboratory, maabara inayoaminika na ambayo ni huru, kwa sababu kama tuna maprofesa ambao wanatuambia kinyesi cha ng'ombe, maprofesa ambao juzi hapa kipindi cha Magufuli walikuwa wanajifukiza wanakula tangawizi, alafu baadaye wanageuka wanasema tangawizi haitibu corona. Hao watu hawezi kuaminika. You cannot believe these people. Hao watu ambao wanasukumwa na tumbo, njaa, na uwezi. Wazungu wanasema an empty stomach is not a good advisor kwa kitu chochote kwenye politics. Ukiwa na tumbo ambalo ni empty haliwezi kukushauri vizuri, either kwenye siasa, kwenye kitu chochote litakushauri vibaya. Sasa cha kwanza kwa kumalizia, tunaitaka serikali itafute au iunde timu nyingine huru ya watu huru, hata wachunguzi wa kimataifa, kwa sababu hili jambo ni jambo linahusu maisha ya watu. Na tutafute maabara huru hata nje ya nchi. Kuna maabara ambazo zinaaminika duniani huko. Tupate wachunguzi kutoka kwenye maabara za kimataifa waje wafanye uchunguzi pale na wawaambie Watanzania, wawatoe hofu kuhusu jambo la pale. Pili, serikali ichukue hatua za dharura kuwapelekea watu maji pale, ili watu wasiendelee kuchota maji ambayo ni machafu, ambayo yameonekana yana, wajiokoe na kuendelea kunywa maji safi na salama na kutumia maji safi na salama mpaka hapo ufumbuzi na utafiti wa jambo hili kwa ukweli utakapoonekana. Tatu, Kwenye maeneo yote haya yanayozunguka Ziwa Victoria ambalo maji ya mto Mara yanamwaga pale, serikali iagize hayo maeneo na maji na wasambazaji wa maji, MUWASA, shinani, wote wachunguze hayo maji kwa haraka ili kuambia watu kama ni salama na kuondoa hofu ya kuendelea kutumia. Hili sio jambo la kunyamazia, wala sio jambo ambalo watu wanaweza kupotezea. Hili ni jambo, ndugu zangu, linawahusu hata nyie, maisha yenu, linahusu watoto wetu. Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu na kwa mujibu wa maoni ya chama chetu, na hili sio kwamba tunaomba, tunataka. Na la nne na la mwisho, serikali imuondoe Rais Samia Suluhu Hassan, amfukuze kazi Jafo, Waziri Jafo, kwa kudanganya Watanzania na Watanzania wote, kwa sababu ili jambo lako ulipeleke kwa umma lazima uaminike. Wote wamekataa hili jambo, labda nyie tu ndio mnaweza kukubali na wao wachache. Sio hata nyie kama mmekubali jambo. Kila mtu amekataa. Hata babu yangu amenipigia na niambia, mimi sijawahi kusikia kinyesi cha ng'ombe kinaua samaki. Sijawahi. Kwanza hicho kinyesi kilikuwa kimesimama wapi? Kinasubiri maji ya mto Mara pale yanapita kwa kasi sana. Kinyesi gani kinaenda eti kinajikusanya? Kilijigonga kwenye nini kikabaki pale? Hata kama kingekuwa ni kwenye jiwe, bado kingekuwa kinamongonyoka mpaka mwisho wa siku kingekuwa nini? Uji uji kingefanya nini? Hicho kinyesi kilisimamaje ndugu zangu? Kimesimamaje? Walikuwa wanaweka matofali ya vinyesi ambayo hayayuki kwenye maji. Unajua vitu vingine hivi ni vitu ambavyo kwa kweli vinashangaza sana. Ni mambo ya aibu, mambo ya kitoto ambayo hayakubaliki na hatuwezi kuyakubali. Kwa hiyo tunahitaji mambo manne haya. Cha kwanza, Jafo ajiuzuru kwa heshima yake au rais amuondoe. Cha pili, ufanyike uchunguzi independent wa kimaabara. Tatu, watu wapewe maji ya kutumia kwa dharura. Nne, maeneo yote yanayozunguka Ziwa Victoria yaendelee kuchunguzwa na samaki wanaoliwa wachunguzwe ili kuondoa watu hofu. Tunataka kauli ya serikali kutoka kwa aidha waziri mkuu au rais ili kuondoa watu wetu hofu na kuwaambia ni nini hasa kinaendelea.